Na nimefurahi sana wananchi wa Mochongoi kwa sababu wakati Mheshimiwa Cameron alikuwa anaongea mkamhakikishia kwamba hapa kwenu ni two term. Mlisema two term? Hebu semeni nisikie. Two term. Haya, correct. Hata Mheshimiwa Raila Amolo Odinga baba, lazima tumshukuru yeye vile vile, si ndio? Kwa sababu baba Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Rais William Ruto ni mandugu, si ndio? Baba ni mkubwa na rais ni mdogo, na wametoka mbali wakiwa pamoja na wanajuana kikamilifu, si ndio? Lazima tumshukuru baba Raila Amolo Odinga kwa kuamua kuunga mkono hii serikali ya Mheshimiwa Ruto. Na kwa hakika tangu baba afanye uamuzi, serikali iko imara. Iko imara kabisa, si ndio? Na itaendelea kuwa imara. Juzi baba Raila alisema akiwa Nairobi kwa mkutano ya wabunge wa ODM ya kwamba chama cha ODM itatoa uamuzi wake hapo mbele. Wacha niwaeleze nyinyi wananchi wa Mochongoi ya kwamba hiyo ni kweli, lakini wakati wa kufanya uamuzi wa chama cha ODM itakapofika, wengine wetu vile vile tutatoa maoni yetu, si ndio? Sisi vile vile tutakuwa na maoni, na sisi wengine wetu kama wanasiasa ambao wamekomaa, kama wanachama kamili, tutatoa ushauri unaofaa, ushauri unaofaa kwa chama cha ODM na kwa baba Raila Amolo Odinga, kwa sababu sisi wengine wetu tumeshapiga turubini na tukagundua ya kwamba njia ya kupeleka hii nchi ya Kenya mbele, njia ya kuunganisha Wakenya wote, njia ya kuhakikisha kwamba kuna amani na utulivu katika nchi yetu ya Kenya ni hii barabara ya Mheshimiwa Rais William Ruto na Baba Raila Amolo Odinga. Na sababu hiyo tutatoa ushauri ya kwamba baba aendelee kufanya kazi pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto mpaka mwaka 2032. Wangapi wanaunga hiyo mkono? Hiyo ni ushauri sisi tutatoa, lakini baba atafanya uamuzi. Lakini ushauri tutatoa, si ndio? Sisi kwa chama na kwa baba, kwa sababu nchi lazima iendelee mbele. Na Mheshimiwa Rais Ruto na Baba Raila Odinga washatuonyesha barabara tayari, washatupatia mfano mwema. Ili nchi isonge mbele, lazima wananchi waungane na viongozi vile vile waungane.
Bwana CS, MB, DC, sisi sote tuweze kusimama, tuweze kusimama, tusimame tukikaribisha Bwana CS na MB wetu, tuweze kukaribisha Bwana CS na MB wetu wa Baringo South, ndio wanakuja, wanasalimiwa na wakina mama. Basi wanakuja polepole, tuweze kukaribisha. Tunasema karibu Bwana CS, karibu Kimariok location, especially Kipagenge, wakiwa pamoja na DC wetu. Karibu sana, karibu, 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 karibu sana, karibu.
Now, tuko
Sasa nyumbani.
Muko salama? Morning, morning.
Asante.
Morning. Yes, karibu kwa boma ya Madam Chairman. Our beneficiary of very good. Very good. Salama? Very good. Very good. Very good.
Hapo kwa mlango hapa.
Songa mlango.
Tuangalie kama.
Yes.
Ah.
Yes. Uh-huh.
Very good.
Zima tena wakishe. Zima, wakisha sasa.
Uh-huh.
Very good.
Ah, nice.
Very nice, very nice, very nice, very nice, very nice, very nice.
Very good. Very good. Asante mama. Uko salama?
Yes.
Niko mzima kabisa.
Yes.
Umeona mbunge leo?
Nimemwona
Mbunge wako unamfahamu vizuri? Una stima?
kabisa.
Uh-huh. Utasaidia
Imenisaidia sana.
kusomesha watoto. Uh-huh.
Pia hii kipagenge yetu tumefurahi sana.
Asante.
Tumepata stima kwa hospitali, hatukuwa na stima.
Yes.
Shule pia tumepata stima. Kila kitu inaasisiwa poa. Alafu matinga.
Hii lazima boss angalie leo.
Eh.
Hii ni utamu ya sasa. Ndio imeleta hii mahindi yote hii.
Mama boy, nisaidie na simu yangu hapo.
Upande wa Mochongoi.
Nimeona hii.
We have made sasa Clear Murray. Clear Murray.
Auntie.
Yes.
Uh-huh.
Ite watu wawili watatu kidogo tu waongee kidogo, uongeleshe mheshimiwa hapa.
Wa Baringo South Mheshimiwa Kamuren
Sana Mchongoi. Jina ni Mzee Felix, Assistant County Commissioner.
Mheshimiwa Charles Cameron na wageni wote, niseme neno la karibu. Karibu hapa nyumbani. Karibu Bwana Reverend. Basi mbele ya maombi hapa ni Kimoriot location, Mochongoi division, ili niweze kupeana program kwa our ACC. So ninaomba ili
hapa wamekaa bila kukuwa na sitima, na leo ni baraka tele sana waziri kufikia hapa. Asante sana CS na mheshimiwa, nafikiri kijana amepata nafasi na tunashukuru sana kwa kushukuru waziri kwa kufika leo hapa na sana kwa kuja kutusaidia na kutuletea. Honorable Kamuren lazima amekueleza mengi, lakini ni settlement scheme ambaye
Nataka nichukue nafasi hii Bwana Waziri kukaribisha Baringo South. Karibu waziri. Ya pili, nataka nikupongeze sana.
kwanza kabisa ningetaka kuchukua nafasi hii kuwashukuru.